Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo. Ni siku nyingine tena ambayo tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa mwema kwetu, ametusaidia, ametutetea, ametuamsha tena tukiwa wazima na wenye afya njema. Nikupongeze wewe ambao umepata kibali cha kulala na kuamka. Nikukaribishe katika nuru yetu ya siku, na neno letu linalotuongoza itapatikana kwenye kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 13. Mathayo 15 mstari wa 13 anasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Nini natamani tutakwenda mbele za Mungu, wewe ndio unayejua ni nini ambacho unaona ndani yako hakiko sawa. Nenda kang'oe kila ambacho unajua kiko ndani yako ambacho si cha kimungu, maana hilo sio pando la kimungu. Kuna tabia ambazo unazo ziko kwa watoto, unaziona hizo tabia sio nzuri, unagundua kwamba kitu sio cha Mungu. Nenda kwenye ulimwengu wa roho, kang'oe kila ambacho unajua kwamba hili sio pando la Mungu. Unaweza ukawa na hasira, unaweza ukawa na uchungu, unaweza ukawa na huzuni, magonjwa, hofu, vyote hivyo ni mapando kutoka kwa shetani. Kwa hiyo tunaweza kwenda kung'oa kila kilichopandwa kwenye maisha yetu. Mwambie Bwana ang'oe kabisa na kukuondolea ndani yako. Lakini Bwana hatojihusisha ikiwa wewe ukusema, ikiwa wewe ukuamua kuchukua hatua. Basi tuende mbele za Mungu. Baba mtakatifu, mfalme, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa ajili ya siku ya leo nzuri ya ajabu ambayo umetukirimia. Uweza na mamlaka Baba, vyote ni vya kwako. Ninakubariki na kukutukuza Kristo mfalme. Ninakuinua na kukuhimidi jemedari. Ninakuinua na kukutukuza Kristo. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Asante maana matendo yako ni makuu sana. Uinuliwe utukuzwe peke yako mfalme wa amani. Uinuliwe utukuzwe maana wewe ni mwema. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo Baba, vyote ni vya kwako. Ninakutukuza kwa sababu unastahili sifa, heshima na mamlaka na nguvu. Bwana Yesu, vyote ni vya kwako. Wewe ni Mungu utulindaye, wewe ni Mungu usiyetutoa kwa mawindo, wewe ni mwaminifu sana. Asante kwa wema wako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa fadhili zako, asante Baba Takatifu, asante wewe maana umesema unajishughulisha sana na mambo yetu. Umesema ulali wala usinzii kwa ajili yetu. Hakika tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, tumeyaona matendo yako. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu kama wewe. Heshima na mamlaka na uwezo Baba, vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni Mungu unayetulinda, unayetupigania. Umesema Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Hakika wewe ni mlinzi wa Israeli, wewe ni Mungu usiyenyamaza, wewe ni Mungu unayetutetea. Ile kwamba tumeamka, tunatambua kabisa ya kwamba ni wewe ambao umeruhusu pumzi yako iwemo ndani mwetu. Ni wewe ambao umekubali sisi tuwepo tena siku ya leo. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu. Baba yetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza, maana fadhili zako ni za milele. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Mtakatifu, asante Mungu, maana peke yako unastahili sifa za moyo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Uinuliwe utukuzwe peke yako, uinuliwe utukuzwe mfalme, uinuliwe utukuzwe kimbilio letu na msaada wetu wa karibu. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa mfalme wa amani, pokea sifa Mungu mtakatifu, pokea sifa unayetupenda, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu. Ninakushukuru Bwana. Asante kimbilio letu na msaada wetu wa karibu. Asante jemedare, asante mfalme wa amani, asante Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa fadhili zako, ninakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Niko ambaye niko, uliye kuwepo, upo, unayetenda, unayeuisha, unayeokoa. Fadhili zako Baba ni za milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo.
Takatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nakuja mbele zako Bwana nikiliazimisha jina lako, maana ndilo jina pekee tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Sante mfalme wa falme, sante Mungu mwenye nguvu, asante mtakatifu Mungu wa Israeli, asante wewe Mungu tulindaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Peke yako Mungu unastahili sifa, peke yako wewe ni mtakatifu, peke yako wewe ni Bwana. Heshima na mamlaka na nguvu Baba, vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Nanyenyekea kwako mtakatifu, kiendelea kuliinua na kulihimidi jina lako, nikikusihi Bwana Baba Bwana wetu Yesu Kristo, wewe Mungu wa haki, Mungu mwenye rehema, unayeturehemu, unayetutetea na kutupigania, unayetuwazia mema, maana umesema unayajua mawazo unayotuwazia sisi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Hakika Baba unatuwazia mema. Wewe ni Mungu usiyetutoa kuwa mawindo, wewe ni Mungu mwaminifu Mfalme. Pokea sifa Jehova, pokea sifa mtakatifu, pokea sifa wewe Bwana, pokea sifa nuru yetu, mwanga wa njia zetu ni wewe, kimbilio letu na maficho yetu ni wewe peke yako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu najinyenyekesha kwako Mungu, naomba toba, naomba rehema mbele zako mfalme amani. Umesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, ndivyo narudi kwako mfalme, nikiomba toba, nikiomba rehema, naomba nisamee, naomba nirehemu, naomba nisafishe, nitakase kwa damu yako, nisafishe e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu mwema, Mungu mwenye enzi yote, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliye mwamba imara, ninakusihi katika jina la Yesu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, ninaomba toba, natubu kwa ajili yangu, tubu kwa ajili ya familia yangu, natubu kwa ajili ya msikilizaji huyu anayetusikiliza. Umesema ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Baba wa rehema, uturehemu. Baba utusamee, Baba ututakase, utuoshe kwa damu yako, utusafishe kabisa. Ondoa kila uharibifu, ondoa kila uchafu, ondoa Baba, katika jina la Yesu. Hatuji mbele zako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, bali wewe ni Mungu wa rehema, kwa damu yako ya thamani Baba ututakase, Baba utusafishe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nuru yetu na mwanga wa njia zetu, niko ambaye niko, uliye kuwepo upo, katika jina la Yesu. Sante mfalme wa falme, sante Baba yetu wa mbinguni, sante Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu, wewe uliye mwema na mwaminifu, na kuja kwako e Bwana, ninakushukuru kwa rehema zako. Asante kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Asante kwa sababu umesema tukitubu na kurejea dhambi zetu zinafutwa. Asante kwa sababu umesema kama magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo ulivyoweka sisi mbali na dhambi zetu. Ninakushukuru e Bwana, ninakutukuza mfalme amani, ninakuazimisha mno. Wewe ni mtakatifu Mungu wetu, wewe ni Mungu mkuu. Sante rebo shanda rabakoria, wewe ni nuru, wewe ni mwanga wa njia zetu. Pokea sifa mtakatifu, pokea sifa Baba yetu mwema, pokea sifa wewe usiyeshindwa, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu mwema, asante mfalme wa falme, kimbilio letu na msaada wetu wa karibu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, nipo nakuja mbele zako na iachilia damu ya Yesu kwenye lango la siku ya leo. Ni siku mpya e Bwana ambao umetukirimia. Hatukuweza kuamka sisi kwa akili zetu, tunajua ni kwa uwezo wako, tunajua ni kwa nguvu zako, nasi tunaiachilia hiyo damu katika lango la siku, lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku. Naachilia damu ya Yesu, Naiachilia hiyo damu kwenye lango la siku ya leo, damu yako ya thamani Baba ipite, ikapite e Bwana, ipite kwenye siku, ipite kwenye masaa yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, chochote ambacho kimeachiliwa wakati sisi tumelala, umesema mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Baba, na si shauri lako ndani ya siku ya leo. Nabatilisha mashauri ya waovu, nabatilisha mashauri ya wadanganyifu, nabatilisha mashauri ya wachawi na mashauri ya waganga na warozi, watuchukiao, wenye wivu, wale wasiotupenda, mashauri yao yanabatilika. Natengua na maagano yao na makusudio yao na yaharibu, mipango yao na ivuruga kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mipango yao na vuruga, wao uharibifu wao naondoa katika jina la Yesu. Natengua makusudio yao, nabatilisha maagano yao, manuizo na viapo vyao wakati sisi tumelala, yale yaliyopandwa. Maana imeandikwa, panzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yake akapanda magugu. Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichopandwa wakati wa usiku sisi tukiwa tumelala, na iachilia damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu kwenye malango yetu, juu ya majina yetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, kwenye biashara zetu, juu ya utumishi wetu. Baba, katika jina la Yesu, juu ya chochote na uzao, kwa damu ya mwana kondoo, chochote kilichopandwa humo, chochote kilichoachiliwa humo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Baba yetu mwema, Mfalme, katika jina la Yesu, kila kilichopandwa na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na ng'oa mapando yote, na ng'oa mapando yote, na ng'oa mapando yote, mapando yaliyopandwa, mapando yote na ng'oa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, na haribu kila kilichoachiliwa, na haribu kila kilichoandaliwa. Baba, hizo kalenda za uovu, kalenda zote za uovu nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, hizo kalenda za uovu zinafutwa, hizo kalenda za uovu zinafutwa, hizo kalenda za uovu zinafutwa katika jina la Yesu Kristo. Hizo kalenda zote za uovu zinafutwa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, nafuta maandishi yote yaliyoandikwa kinyume na kusudi la Mungu juu yetu katika jina la Yesu, yaliyoandikwa juu ya majina yetu, juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya biashara zetu katika jina la Yesu. Hayo maneno yaliyonenwa, maana imeandikwa, neno hili halitakuwa wala halitasimama. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, nabatilisha maneno yao, nabatilisha mashauri yao. Wewe unasema unabatilisha mashauri ya watu, unatia waganga wazimu, unabatilisha hayo mashauri ili mikono, unabatilisha mashauri ya wadanganyifu ili mikono isipate kutimiza makusudio yao. Baba, chochote walichokikusudia juu ya kazi zetu, juu ya nyumba zetu, juu ya ndoa zetu, Baba, hayo makusudio yao yanabatilika, yanabatilika, yanabatilika kwa damu ya Yesu Kristo. Nabatilisha hayo makusudio yao. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia ninakibatilisha kwa damu ya Yesu. Ninakibatilisha, ninakibatilisha katika jina la Yesu, ninakibatilisha katika jina la Yesu, ninakibatilisha katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, mfalme amani, ninakibatilisha, ninakibatilisha kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba wetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Baba mwenye nguvu, Mungu mwenye enzi yote, ninabatilisha makusudio yote, ninabatilisha mikakati yote, ninabatilisha kila kilichopangwa, ninakataa hayo mabaya, maana imeandikwa mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Ndivyo nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, nabatilisha makusudio yao, kila mipango walioipanga, magonjwa yaliyoelekezwa, umaskini ulioelekezwa, ajali zilizoelekezwa, mauti yaliyoelekezwa kwetu, ninapangua kabisa, ninakataa. Hakuna chochote kitakachotupata kwa damu ya mwana kondoo. Ninavuruga hizo njia zote, chochote ambacho kuzimu imekusudia kitokee kwetu hakitatupata kabisa katika jina la Yesu, maana imeandikwa, watenda mabaya walipotukaribia, watule nyama zetu walijikwaa wakaanguka, au watenda mabaya walioinuliwa na kuzimu ili kufanya vita na sisi, ili kusababisha uharibifu katika maisha yetu siku ya leo. Baba, tunajitenga nao, tunajitenga nao, tunajitenga nao kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajitenga na watenda mabaya, tunajitenga na watenda mabaya, tunajitenga nao katika jina la Yesu.
Tunajitenga na watenda mabaya, tunajitenga nao kwa jina la Yesu. Hao watenda mabaya tunajitenga nao kwa damu ya mwana kondoo, tunajitenga na watenda mabaya Baba, katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, hao watenda mabaya tunajitenga nao, tunawatenga watoto wetu na watenda mabaya, tunawatenga waume zetu na watenda mabaya, na watenga wanawake na watenda mabaya. Baba, ninawatenga kwa damu ya mwana kondoo kila ubaya wote uliopangwa, uliokusudiwa nao wasimamizi na manyampara wa kipepo waliowekwa katika malango yetu, waliosimamishwa kwenye mageti ili kupitisha makosa na adhabu na uchungu na maumivu, na pangua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavuruga kwa damu ya mwana kondoo hao watesi na wataabishaji waliokaa kwenye malango yetu, tunawaondoa kwa damu ya Yesu, tunawaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunavuruga mikakati yao, tunavuruga makusudio yao, tunavuruga mipango yao kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu sana, ninakusihi Kristo katika jina la Yesu. Baba, simama mwenyewe, simama robo shanda rabakori rika rapo koramando resanda ramakoria rapa shanda rabasiki rika rapa koria rapa shanda risanda ramakoria rapa shando rina mando robosaka rapa shanda ramakoria rika rapa shanda rinda ramosiki rapo koria mando rika rapa shanda. Kwa damu ya mwana kondoo tunajitenga nao, tunajitenga na uharibifu wao, tunajitenga na ubaya wao, tunajitenga na mikosi yao, tunajitenga na mishale yao, chochote kilichopangwa, kilichokusudiwa, Baba tunajitenga navyo, tunaharibu njia zao, kila walichokipanga kukipitisha, na pangua hayo magonjwa na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na achilia damu ya Yesu juu ya lango la ndoto. Chochote kilichopitia kwenye mlango wa ndoto, hayo mashambulizi yaliyopitia kwenye mlango wa ndoto, hayo magonjwa yaliyoachiliwa kupitia mlango wa ndoto, hizo ajali zilizopita kupitia mlango wa ndoto, napeleka damu ya Yesu Kristo, na pangua kila kilichopita kwenye ndoto kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, ndoto zile tulizoziota tukazisahau, wakati kuzimu ndio ilikuwa imepitisha uharibifu hapo, napeleka damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha kila agenda yoyote iliyodhamiriwa kupitia hapo, hayo magonjwa, hivyo vifo, huo uharibifu, hiyo mikosi, hiyo laana, napangua kwa damu ya mwana kondoo, na vuruga ratiba zote za giza zilizopitisha uharibifu wote katika jina la Yesu kupitia ndoto. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu mtakatifu, mfalme wa Israeli, wewe unayetupenda, unayetusaidia, unayetuwazia mema, siku hii Mungu naibariki na kuitakasa. Ninakataa mabaya, nakataa magonjwa, nakataa ajali, nakataa mikosi, ninakataa hakuna kitakachokufa. Naondoa mauti ya kiroho na kimwili, ninaharibu kwa jina la Yesu, ninaharibu ratiba zote za kuzimu, ninaziharibu katika jina la Yesu. Agenda zote za siri zinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Ninavuruga mikakati yote ambayo imeamuliwa, ninaivuruga kwa damu ya Yesu. Ninakusihi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe Mungu mwaminifu unayesimama katika haki, Baba ukatusaidie siku ya leo. Kalenda zote za uovu nafuta, kalenda zote za uovu nafuta kwa damu ya mwana kondoo, au maadui waliojipanga ili kutushambulia kwa damu ya Yesu Kristo, kuharibu hatima zetu, kwa watoto wetu, kwenye ndoa, kwenye biashara, Baba, kwenye kazi zetu, na achilia damu ya Yesu, naondoa chochote ambacho kuzimu imekidhamiria, imekikusudia, na wale waliofadhiliwa na kuzimu ili kusimama kwenye malango. Umesema mtesi na adui amekaa katika malango ya Yerusalemu. Yeyote aliyekaa kwenye hayo malango anapanguliwa na kuondolewa. Au waganga, wachawi, warozi, washirikina wenye ila, watuchukiao, wasiotupenda, wanaotusagia meno na kutuwazia mabaya, Baba, katika jina la Yesu umesema walipwe kwa kadri ya matendo yao, ndivyo watakavyolipwa. Baba, katika jina la Yesu, chochote walichokitengeneza juu yetu tunakigeuza, tunawarudishia wao, tunageuza, tunarudishia wao, maana umesema utawarudishia ubaya wao walioutenda katika Wakaldayo. Tunawarudishia huo ubaya, tunawarudishia mikakati yao miovu ikawe juu ya vichwa vyao kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, shauri lolote la giza linabatilika. Kila shauri lilo kinyume na shauri lako Mungu wetu linabatilika kwa jina la Yesu.
Linabatilika kwa damu ya Yesu, linabatilika kwa damu ya mwana kondoo. Kila shauri la kuzimu linabatilika katika jina la Yesu. Ninabatilisha hayo mashauri yote, ninabatilisha hizo agenda zote, ninabatilisha kwa damu ya Yesu. Vyote vinabatilika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mipango miovu inabatilika, ratiba za giza zinabatilika. Mungu umesema unatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa iliyopangwa kupitisha uharibifu kuanzia kwenye lango la asubuhi mpaka usiku. Na nyunyiza damu ya Yesu kwenye masaa, kwenye dakika na sekunde zake. Mungu ukatutoe kwenye uharibifu wao, uharibifu wote hautatupata kwa damu ya mwana kondoo. Tunawazingira na watoto wetu, tunawazingira waume na wake, nazingira kazi na biashara, nazingira kila vilivyo vya kwetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, umesema jina lako ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Baba, tujalie kuwa salama siku ya leo, ukatuzingire kwa wigo wako kila upande kwa damu ya Yesu Kristo. Umesema atakayelitia jina lako anaokolewa. Baba, tunalitia jina lako juu ya watoto wetu, tunalitia jina lako juu ya ndoa zetu, tunalitia jina lako juu ya afya zetu, tunalitia jina lako juu ya biashara na kazi zetu. Baba, tunalitia jina lako juu ya nafsi zetu na mili na roho, tunalitia jina lako Yesu Kristo ili tukapate kuokolewa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninakusihi Bwana katika jina la Yesu, uwe nasi, utuongoze siku ya leo, utukinge, ututenge na mabaya, utuokoe na mkono wa mtesi kwa damu ya mwana kondoo. Umesema ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Ninakataa miguu ya habari mbaya katika malango yetu, ninafuta hiyo habari mbaya, ninafuta hizo habari mbaya, hazitakuwa juu yetu katika jina la Yesu, hazitakuwa juu yetu hizo miguu ya habari mbaya hazitakuwa juu yetu. Hakuna habari mbaya itakayotufikia kwa damu ya mwana kondoo. Umesema atengenezaye ubaya hautaondoka malangoni pake, yeyote atakayeandaa huo ubaya ukae katika juu ya kichwa chake kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu tunaikomboa hii siku ya mfalme, tunadhabihu na wanaosafiri wote mahali popote wanakokwenda, tunawaweka mikononi mwako Yesu Kristo, walinde, watunze, waepushe na ajali za kila namna kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ukawe ndiye dereva na kiongozi, Roho Mtakatifu uwe pamoja nao, na damu ya Yesu ikawa nenee mema katika jina la Yesu. Naombea wagonjwa wanaosafiri, wagonjwa walioko mahospitalini, hospitali mbalimbali, tunaowajua na tusiowajua, na waleta mikononi mwako. Kiendelea kuomba toba na rehema kwa ajili yao, maana imeandikwa, ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Na ukasema unatusamee maovu yetu na kutuponya magonjwa yetu yote, haijalishi ni ugonjwa gani. E Bwana, umesema yote yanawezekana kwake aaminie, nasi tunaamini kwa niaba yao. Kuna ambao hata kuongea hawawezi, kuna waliovunjika viungo vyao, kuna ambao Mungu mtakatifu wako wa ICU hawaelewi. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, wewe Baba wa rehema, Mungu tuponyaye, ukaponye mfalme amani, ukaponye Mungu wetu, ukaponye mtakatifu katika jina la Yesu. Ponya e Bwana watoto wetu, ponya waume, ponya wake, ponya wote waliolala vitandani na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Achilia damu ya Yesu kwenye wodi ya wanaume, achilia damu ya Yesu kwenye wodi ya wanawake, wodi ya watoto, kule leba kwa wamama wajawazito. Napeleka damu ya Yesu, naenda kinyume na kila roho ya mauti, vifungo mbalimbali vilivyoachiliwa, hizo kamba za mauti zilizofunga wanawake wale ili washindwe kujifungua, napangua kwa damu ya Yesu, na kata hizo kamba, maana umesema kamba zangu zimeniangukia mahali pema, nami nimepata urithi mzuri. Ninakataa hiyo mauti, huyo mama atajifungua salama, ananyonyesha mtoto wake. Nakata hiyo kamba kwa huyo mama, nakata hiyo kamba kwa huyo mtoto. Hakuna mauti juu ya huyo mtoto, hakuna mauti juu ya huyo mama. Damu ya Yesu kwenye mlango wa kizazi, nakata hizo kamba, naondoa huo uharibifu, naliondoa hilo giza, napangua hayo maroho yaliyoachiliwa juu yao, roho ya presha, roho ya uharibifu kwa damu ya Yesu, kuishiwa damu, kuvimba mwili kwa damu ya Yesu, hicho kifafa cha mimba, fistura, na pangua vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Njia yote ambayo kuzimu imekusudia kupitisha uharibifu juu ya huyo mama, na pangua njia zote, na ziharibu kwa damu ya Yesu, na pangua mamlaka ya jina la Yesu. Ninakusihi Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, wewe unayetenda makuu katika jina la Yesu. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu utuponyaye. Sante kwa sababu watajifungua salama, maana wewe ndio uletaye wana karibu, huwezi kulifunga tumbo, katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya waliovunjika, najua wewe bado ni mfinyanzi, unafinyanga hata sasa. Imarisha viungo vyao wapate kuwa salama kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa Kristo Mfalme, maana wewe peke yako unastahili. Sante kwa ajili ya kazi zetu, sante kwa ajili ya biashara zetu, sante kwa sababu utatuangazia nuru yako na kutufadhili. Sante maana utatufanikisha kila mahali tutakapokuwa, katika jina la Yesu. Nipo naiombea na nchi yangu Tanzania. Mungu katujalie kukaa salama, tuepushe na mabaya na uharibifu, tukinge na kila hila na hatari za kila namna kwa damu ya Yesu Kristo. Ukatuokoe na mkono wa mtesi katika jina la Yesu Kristo. Ukatupe kibali chako e Bwana. Bariki kazi zetu, bariki biashara zetu, bariki huduma hizi ambazo Mungu umetupa kukutumikia katika jina la Yesu. Naondoa kila upinzani katika malango yetu, maana imeandikwa umetufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi watupingao. Na pangua hiyo roho ya upinzani kwenye biashara, maofisini, kwenye utumishi, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, umesema malango yetu yatakuwa wazi, hayatafungwa usiku wala mchana, ili mataifa watuletee utajiri wao. Nafungulia hilo lango la utajiri kwa damu ya Yesu. Nafungua malango usiku na afungua mchana kwa damu ya mwana kondoo. Napangua kila mashambulizi, mashambulizi ya usiku, mashambulizi ya mchana hayatatupata, maana umesema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Ndivyo nasemesha jua kwa damu ya mwana kondoo, halitatoa adhabu juu yetu, halitaachilia silaha zake za vita juu yetu, bali silaha zote zikawe juu ya watesi na maadui zetu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, malango yetu yakafunguke, upinzani ukaondolewe, upinzani ukaondolewe, upinzani ukaondolewe. Waliokaa kutuzuia tunawaondoa kwa jina la Yesu. Walioziba njia zetu tunawaondoa kwa moto katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, sawa sawa na Mathayo 15:13 umesema damu ya mwana kondoo, ule mstari wa 13, Baba neno lako linasema mstari wa 13 Mathayo 15 akasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, nang'oa kila mapando yaliyopandwa, nang'oa hayo mapando tuliyopandiwa, yaliyopandwa kwa watoto wetu, yaliyopandwa kwa waume, yaliyopandwa kwa wake, yaliyopandwa kwenye biashara, yaliyopandwa kwenye nyumba zetu, kila mapando yote nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa damu ya Yesu, yaliyopandwa kwenye familia zetu, pando la uharibifu nang'oa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Kila mapando nang'oa, kila mapando nang'oa, kila mapando nang'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Pando la uharibifu nang'oa kwenye maisha yetu, nang'oa kwa watoto wetu, nang'oa kwenye kazi zetu. Mapando yote yanang'olewa kwa damu ya mwana kondoo. Nang'oa roho ya uzito ulioachiliwa juu yetu, kutokuwa na maamuzi sahihi, kutokuwa na maamuzi ya haraka, huo uzito uliotufunika ili tusimtumikie Bwana, huo uzito juu ya huduma, huo uzito juu ya kuomba, huo uzito kusoma neno la Bwana, nang'oa hiyo roho, napangua hiyo roho ya uzito, nang'oa ndani mwangu, nang'oa kwa mama yule na baba yule, nang'oa hiyo roho ya uzito ituachie kwa jina la Yesu Kristo. Hilo vazi la uzito nalivua kwa damu ya Yesu, napomoa kwa jina la Yesu, napangua kwa jina la Yesu, napasua hilo vazi, napasua hilo vazi la uzito kwa damu ya mwana kondoo. Nang'oa roho ya uchungu, nang'oa roho ya huzuni, nang'oa roho ya hasira, nang'oa roho ya kiburi, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa hayo mapando ya giza, nang'oa yote, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa hayo maroho yaliyotushikilia, na yang'oa yote kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nang'oa uchungu, nang'oa hasira, nang'oa huzuni, nang'oa kwa jina la Yesu kila roho zilizoachiliwa kwenye mioyo yetu, juu ya nafsi zetu, nang'oa vyote kwa damu ya mwana kondoo. Nang'oa roho ya magonjwa, nang'oa kila ugonjwa kwa jina lake, nang'oa ndani mwetu hayo mapando ya magonjwa yanang'oka kwa jina la Yesu, yanaachia watoto wetu, yanaachia nafsi zetu, yanaachia miili yetu, yanaachia waume, yanaachia wanawake. Hayo mapando yote ya magonjwa yanang'olewa kwa jina la Yesu, yanang'olewa kwa damu ya Yesu. Huo urithi mbaya tunajitenga nao kwa damu ya Yesu. Pando asilolipanda Baba mbinguni linang'olewa, nang'oa juu yetu, nang'oa kwa damu ya Yesu, nang'oa hiyo roho ya hasira, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa hicho kiburi, nang'oa kwa moto, nang'oa kwa damu ya Yesu, nang'oa hiyo roho ya hofu, maana imeandikwa au kutupa Sisi roho ya woga, bali roho ya ujasiri na nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Hofu ni dhambi, na pangua hiyo roho, na batilisha kwa moto, na ng'oa kabisa, naondoa kwenye nafsi, naondoa kwenye mioyo, naondoa kwa damu ya Yesu, na haribu kila roho iliyoachiliwa na iharibu katika jina Yesu, na ng'oa kabisa, na ng'oa hiyo roho, inaondolewa juu yetu, inaondolewa juu yetu. Kila pando lolote ambalo sio la kimungu, kuanzia utosi hadi wayo wa miguu, na ng'oa vyote, na ng'oa kwa damu ya Yesu, juu ya nyumba zetu, juu ya ardhi zetu, juu ya kazi zetu, kwenye biashara zetu, na ng'oa hiyo roho ya mikosi, na ng'oa roho ya hasara, na ng'oa roho ya umaskini, na ng'oa roho ya madeni, na ng'oa yote yaliyoachiliwa, mapando ambayo si ya Mungu yanang'olewa juu yetu, yanang'olewa. Roho ya umaskini na ng'oa, roho ya umaskini na ng'oa, roho ya hasara na ng'oa, roho ya kutokufanikiwa na ng'oa kwa damu ya Yesu Kristo, na ng'oa vyote juu yetu, na ng'oa vyote juu yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Vyote vinang'olewa, vyote vinang'olewa, vyote vinang'olewa. Na ng'oa kwa watoto wetu, na ng'oa hicho kiburi, na ng'oa hiyo hasira, na ng'oa huo uzinzi, na ng'oa huo ulevi, na ng'oa huo uongo, na ng'oa kabisa huo uvutaji bangi, na ng'oa kila tabia chafu, huo wizi na ng'oa kwa damu ya mwana kondoo. Uzinzi na ushirikina na ng'oa juu yao kwa damu ya mwana kondoo. Baba, kila pando ambalo si la kwako juu yetu, Baba, katika jina Yesu, yote yanang'olewa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa haki. Umesema utalituma neno lako na halitakurudia bure. Baba, tunalituma neno hili lisirudi bure kwako, e Bwana, bali likang'oe chochote ambacho si cha kwako ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu leo tunaibariki siku yetu. Baba, siku yetu ikabarikiwe, uende nasi kila mahali, utuzingire kwa wigo wako kila upande, ukatupe kufanikiwa e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Malango yetu yakawe wazi, ukatuangazie nuru ya uso wako, ukatufadhili, ukatutunze e Bwana, ukatuepushe na mabaya, ukatushike kwa mkono wako kila itakapokanyaga. Yesu uwe pamoja na sisi kwa damu ya mwana kondoo. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana peke yako unastahili heshima na nguvu, vyote ni vya kwako. Walinde watoto wetu huko mashuleni, waepushe na mabaya, waepushe na uharibifu, na walimu wao walinde Baba, wasaidie kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, peleka damu ya Yesu kwenye malango ya shule, kwenye vyakula, kwenye maji, kwenye vyoo vyote wanavyovitumia. Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Kristo Baba, uwe pamoja nao. Kila roho zinazomwagwa kuharibu tabia njema kwa watoto wetu, Baba, tunaharibu, tunang'oa kabisa. Baba, na watenga watoto wetu na marafiki wabaya walioletwa na kuzimu ili kuharibu kesho yao, maana imeandikwa, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Baba, tunaomba ulinzi wako, wafanikishe watoto wetu, wafiche damuni mwako wapate kuwa salama, ili kusudi lako lisiharibiwe. Kwa damu ya Yesu tuangazie nuru yako, tupe utulivu. Siku yetu tunaibariki, tunafungua malango yetu, tunaondoa giza, ondoa uharibifu, milango yote ya kuzimu tunafunga, maana umesema wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Na mwaga damu ya Yesu kwenye lango la kuzimu la ardhi, lango la kuzimu la maji, lango la kuzimu la anga, na mwaga damu ya Yesu, nafunga malango yote kwa jina la Yesu. Hakuna ubaya utakaopita kwenye vyakula, utakaopita kwenye maji, utakaopita kwenye moto wala kwenye hewa, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu nakusihi uwe pamoja nasi, utuokoe kwa utukufu wa jina lako. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema na fadhili zako zote ni za milele. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana, na namba yetu ni 0757 11 16 39. Amen.